Katika habari za kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Jumatano hii ameongoza viongozi na watu wa makundi mbalimbali kupata chanjo ya Uviko 19 Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwenye kimataifa, wanajeshi watatu Armenia wauawa katika mapigano ya mpakani na wanajeshi wa Azerbaijan. Kwenye michezo na burudani, baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba watoa maoni kufuatia uongozi wa klabu hiyo kufanya mabadiliko ya kumteua Ezekiel Kamwaga kuwa mkuu wa kitengo cha idara mawasiliano na habari akichukua nafasi ya Haji Manara. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Top TV Plus. Jina langu ni James William. Nikualike tuwe sote mpaka tamati ya taarifa yetu ya habari. Taarifa yetu ya habari inapatikana kupitia Star Times Antenna channel 116 jijini Dar es Salaam, Continental Decoder nchi nzima pamoja na TV Cable. Kadhalika unaipata vizuri kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel yetu pamoja na Facebook kwa jina la Top Plus Tanzania. Tuanze kuziangazia habari za kitaifa tukianzia jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Jumatano hii ameongoza viongozi na watu wa makundi mbalimbali kuzindua na kupata chanjo ya Uviko 19 na kuwasihi Watanzania kuiamini chanjo hiyo kuwa ni salama. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa chanjo hiyo katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais Samia amesema idadi ya chanjo ya Uviko 19 iliyoingia nchini ni ndogo ukilinganisha na uhitaji wa watu kutoka makundi mbalimbali. Hivyo serikali kwa kushirikiana na Umoja wa Afrika wako katika mchakato wa kuingiza dozi zaidi ya chanjo hiyo ili kila mwenye uhitaji aweze kupata huduma hiyo. Aidha amesema serikali haitolazimisha mwananchi yoyote kuchanjwa kwani ni hiari, huku akiendelea kuwasisitiza Watanzania kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo.
Nanyi mko tayari kuungana nami katika jambo hili. Ndugu zangu, leo tunazindua uchanjaji Tanzania, tukijua kwamba chanjo tulizonazo ni kidogo sana ukilinganisha na idadi ya Watanzania. Toka nimeanza kuzungumza jambo hili la chanjo, kama alivyosema waziri, kuna wengi wanalikataa, lakini wengi sana wanalikubali. Na nina meseji nyingi sana zinazouliza mama lini, mama lini, mama lini tunaanza. Kwa hiyo changamoto mbele yangu ni kwamba idadi iliyokuja ni ndogo, jitihada inafanywa, tunategemea tutakwenda kupokea na kupokea na kupokea. Lakini jana nilikuwa na mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa Afrika, na akaniwa ananieleza jinsi Umoja wa Afrika tulivyojipanga kukabiliana na jambo hili, na Umoja wa Afrika walivyojipanga kununua chanjo nao kuwauzia nchi mbalimbali za Kiafrika. Na jana alitutaka Tanzania tuweke oda yetu kupitia AU.
Awali, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali haina dhamira mbaya ya kuleta chanjo nchini kuwadhuru wananchi. Hivyo serikali imejiridhisha na ubora wa chanjo hiyo kwa kushirikiana na wataalamu wa afya wakiongozwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Kama mie pia nimekubali leo pia kuungana nawe kuchanja ili kuonyesha Watanzania kuwa serikali yetu haina dhamira mbaya kwa kuleta chanjo kwa yeyote anayetaka kuchanja kwa Watanzania. Hakuna kiongozi wa nchi wala wasaidizi walioapa kutumikia jamii, jumuiya yao na wananchi wao wakubali kuleta kitu kitakachopoteza maisha ya watu. Mheshimiwa Rais ameapa kulitumikia taifa hili na sisi wasaidizi tumeapa kutumikia taifa hili na wananchi wa taifa hili.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Daktari Dorothy Gwajima, pamoja na mambo mengine, amewataka Watanzania kuepuka kauli za upotoshaji zinazotolewa na baadhi ya watu wasiokuwa na uzalendo, bali waiamini serikali yao pamoja na kuhakikisha wanapata taarifa kutoka vyanzo sahihi.
Unakwenda unarudi. Waliopona wimbi la kwanza walipata bahati mbaya kwenye wimbi la pili, hatuko nao. Waliopita wimbi la pili walipata bahati mbaya kwenye la tatu, hatuko nao. Nani anayejua? Hivi kelele zote hizi, mwenye ujasiri wa kutengeneza chanjo mbovu akuletee wewe nani? Lakini tunatumia dawa za TB zinatoka huko, tunatumia dawa za ukimwi zinatoka huko. Hivi kwa nini wasipite huko? Chanjo ni salama. Kama unatuamini kwenye bidhaa zingine ikiwepo za watoto wako wachanga, tuamini na kwenye hili.
Utaratibu utawekwa na waziri wa afya ameeleza, na kwa maana leo hapa ni uzinduzi, kwa hiyo taratibu zote zitakuwa zimewekwa, mgawanyo wa chanjo utaelezwa, na niseme tu kwamba sisi tayari tumeshapata chanjo na wananchi wataendelea kupata chanjo kwa hiari na utaratibu utawekwa.
Naam, ni uzinduzi na kupata chanjo, uzinduzi ambao umeongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Chanjo hiyo ya Johnson Johnson, na kama ambavyo umemsikia akizungumza kwamba mahitaji yapo makubwa sana, kwa hiyo bado hapo katika jitihada kuhakikisha kwamba chanjo hiyo inaingia kwa wingi ili basi mambo yaweze kwenda sawa. Tuelekee huko mkoani Pwani ambapo naibu waziri wa maji Mary Prisca Mahundi ameridhishwa na utekelezaji wa miradi ya maji aliyoikagua katika wilaya ya Mkuranga, ambapo ameutaka uongozi wa wilaya hiyo pamoja na wakala wa maji usafi wa mazingira vijijini RUWASA kuendelea kushirikiana ili kuhakikisha huduma maji inawafikia wananchi wote hususan vijijini.
Naibu waziri huyo anaendelea na ziara yake mkoani Pwani ya kukagua hali ya utekelezaji wa miradi ya maji, ambapo alianzia wilaya ya Kisarawe na siku ya pili Mkuranga, ambapo pia alizungumza na wananchi wa kijiji cha Mwanambaya na Mkerezange na kuwataka kulinda miundombinu ya miradi ya maji inayoendelea na iliyokamilika.
Mradi
Naibu waziri huyo anaendelea na ziara yake mkoani Pwani ya kukagua hali ya utekelezaji wa miradi ya maji, ambapo alianzia wilaya ya Kisarawe na siku ya pili Mkuranga, ambapo pia alizungumza na wananchi wa kijiji cha Mwanambaya na Mkerezange na kuwataka kulinda miundombinu ya miradi ya maji inayoendelea na iliyokamilika.
Mradi wetu mnauona ni mzuri. Muendelee kutoa ushirikiano kwa wakandarasi ambao wanafanya hii kazi. Muendelee kutoa ushirikiano kwa serikali. Mnamwona hapa mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini vile vile tuko na wataalamu wetu wa maji. Na sisi kama serikali kazi yetu ni kuhakikisha tunakusanya kodi zetu, tunazileta kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo kama hivi. Ninyi wajibu wenu ni kuona mnatunza hii miundombinu baada ya kukabidhiwa na matumizi ya maji yatakapoanza. Nyinyi mnatakiwa kuwa raia namba moja wa kulinda hii miradi.
Serikali inajikusanya kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo haya. Sisi tunatakiwa kuthamini, lakini pia kuweza kupenda yale maendeleo ambayo yanatufikia katika maeneo yetu. Sisi tunaondoka, Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yako, nadhani hapa ndio kitakuwa kituo chetu cha mwisho. Kwa kweli umewasikia wananchi, lakini pia umeweza kujionea mwenyewe hali halisi ya utekelezaji wa miradi. Wananchi wameridhika sana na mradi huu na kwa kweli wamekuwa wakiendelea kufaidika nao.
Kwenye utoaji wa huduma, kipindi cha awali kulikuwa na changamoto kwa sababu kulikuwa na kipindi cha majaribio, lakini kwa sasa baada ya zile changamoto zilizokuwa zimeonekana kutatuliwa, saizi mradi uko vizuri. DP zote 17 ambazo zimejengwa zinafanya kazi.
Kaimu meneja RUWASA wilaya ya Mkuranga Maria Malale akatoa taarifa ya miradi ya maji na namna walivyojipanga kuendelea kusambaza maji vijijini.
Mradi huu ukikamilika utakuwa chini ya DAWASA kwa sababu ile eneo sasa hivi kuanzia Mkuranga mpaka Mwandege ni eneo liko chini ya DAWASA. Kwa hiyo tukishaukamilisha, ina maana hatutakuwa na vituo vya kuchotea maji, bali tutaongea watu majumbani. Kwa kuna vituo vichache tu tumejenga kwenye taasisi kama sokoni na shuleni na zahanati, lakini mradi umelenga zaidi kuunga maji majumbani.
Naam, ni ziara ya kikazi hiyo ya naibu waziri wa maji Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, na ikumbuke kwamba siku ya Jumanne alikuwa Kisarawe na Jumatano basi alitembelea katika wilaya Mkuranga, na kama ambavyo umeweza kushuhudia. Tuvuke maji sasa tuelekee huko visiwani Zanzibar. Wajasiriamali visiwani Zanzibar wamehimizwa kuzalisha bidhaa zenye ubora zitakazoweza kuingia katika ushindani wa soko la ndani na kimataifa ili kuweza kujiingizia kipato kupitia shughuli zao za ujasiriamali.
Naibu waziri huyo anaendelea na ziara yake mkoani Pwani ya kukagua hali ya utekelezaji wa
Ni kikao cha pamoja katika kongamano la wajasiriamali visiwani Zanzibar, lengo likiwa ni kuwapatia mafunzo na mbinu bora za kuzalisha bidhaa ili kukuza biashara zao na hatimaye kuingiza kipato kwa mtu mmoja mmoja na serikali kwa ujumla. Kongamano hilo linafanyika chini ya taasisi ya Warriors Women, ambapo mkurugenzi wa taasisi hiyo Sabra Isa Machano anasema kongamano hilo linatumika kama daraja la kuinua wajasiriamali.
Tukizungumza masoko, Zanzibar pekee yetu haitoshi. Mzanzibari inabidi apeleke bara, na kuna bara ambao wanataka kuleta huku. Unajua ile mzunguko eventually kulisaidia kulifungua soko la ndani la Tanzania, kwa sababu kila mtu anafikiria kuuza nje, kila mtu anafikiria kuagiza nje, lakini kumbe bidhaa za Zanzibar zipatikani Dodoma, bidhaa Dodoma haipatikani Mtwara, bidhaa Mtwara haipatikani Tabora. Kwa hiyo unawasaidiaje hawa wajasiriamali tofauti wanaofanya bidhaa katika mikoa tofauti ya Tanzania kuhakikisha wanapata masoko ya bidhaa zao?
Baadhi ya wajasiriamali walioshiriki katika kongamano hilo wanaona elimu bado inahitajika katika kuhamasisha jamii kujitambua na kuzichangamkia fursa zilizomo katika maeneo yao.
Mwanzo nilipoanza ilikuwa mpaka jamii pia inakucheka, unataka kurudi nyuma ukae ndani tu, lakini sasa hivi nimepiga hatua, sasa hivi maendeleo yapo katika familia yangu, nimemiliki mpaka usafiri. Na hapo mwanzo ilikuwa mimi yani nilikuwa sina ndoto ipo siku nitamiliki usafiri, lakini sasa hivi mwisho sasa najivunia nimeweka pia kumiliki kiwanda.
Katika fursa hii kwanza naweza kusema ni neema kubwa sana ambayo tumeweza kupata elimu ya kujiajiri au kama sisi wajasiriamali inaweza kutusaidia katika swala zima la uchumi. Cha kwanza kabisa kuweza kujiamini, kuacha woga na pia tuweze kukubali ku appreciate hawa celebrity wenzetu wanaofanya vizuri.
Kongamano hilo limefanyika katika ukumbi wa chuo cha utalii Maruhubi jijini Zanzibar.
Naam, ni taarifa kutoka Zanzibar kuhusiana na wajasiriamali kushauriwa kuzalisha bidhaa zenye ubora wa hali ya juu ili basi waweze kumiliki soko la ndani lakini na soko la kimataifa. Huko mkoani Morogoro, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ameelekeza Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuhakikisha inashirikiana na Umoja wa Wajasiriamali ambao ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUGECO ili kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji kwenye shamba la pilipili mkoani Morogoro. Waziri Mkenda ametoa maelekezo hayo wakati alipotembelea na kukagua hatua zilizofikiwa za kusafisha shamba hilo lililopo katika kijiji cha Luhindo wilaya Mvomero wakati akiwa katika ziara ya kikazi ya siku moja mkoani Morogoro.
Vijana hawaingii kwenye kilimo kwa sababu kilimo kinaonekana ni nguvu nyingi na malipo ni kidogo. Kwa ile shairi letu la kusema kama unataka mali utayapata shambani, vijana wanapata shida kuliamini. Lakini kwa utaratibu huu ambao umewekwa hapa, ambao unamwezesha kijana kuanza na anawezeshwa kwa kuanzia. Najua utaratibu ni kwamba akija hapa, wale vijana wanaoshiriki hapa wanapewa allowance ya fedha za kujikimu. Baada ya muda watavuna, afu wataanza kurudisha zile allowance taratibu na watatengeneza faida. Na tumeambiwa hapa kwamba kila mkulima kwenye ekari moja baada ya kuingiza gharama zote anaweza akapata shilingi 500,000 kwa mwezi. 500,000 kwa mwezi. Hizo ni hela nyingi sana na ni kilimo ambacho una uhakika na soko. Kwa hiyo kwa kweli mimi na Mheshimiwa DC nashukuru sana sana SUGECO na Sokoine University kwa sababu alitoa nafasi kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pili, ningependa kutoa shukrani za pekee sana. Kwanza kwa mamlaka ya wilaya, Mheshimiwa DC. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na Mheshimiwa DC kwa sababu na wewe chini ya uongozi wenu na halmashauri, mwenyekiti wetu wa halmashauri, mnawezesha vijana waje wakae hapa. Najua kutakuwa na utaratibu kuleta vijana wengi, panahitaji management. Unaweza ukadhani challenge ni kulima tu na kuotesha, lakini kuna kumanage mahusiano na kukaa humo ndani wasifanye uhalifu, Waishi kwa amani na kadhalika. Nadhani hilo lote litafanya kazi na mtafanya kazi kwa kushirikiana na mamlaka ya wilaya. Sasa mimi niseme tu kwa upande wa Tanzania kwa ujumla, siku zote tunasema kilimo kinalipa, lakini kilimo lazima kilipe endapo kwanza unalima kwa tija kubwa, yani tija, yani kwenye eka moja unapata zaidi, lakini pili uhakikishe una soko, kwamba unapolima unajua unaenda kuuza wapi. Sasa kilimo hiki cha pilipili kina soko tayari. Tumeona wenzetu wa Dash wako tayari kununua na bado ili shamba litatosheleza kiasi cha pilipili kinachohitajika. Kwa hiyo kuna fursa kubwa baada ya vijana wengi kuja hapa kulima na kuuza huku. Sema hapa nilikuwa Morocco, niliona Morocco wale wanalima nyanya. Mheshimiwa DC, wanalima nyanya, wanauza Ulaya, wanatengeneza hela nyingi kuliko tunavyotengeneza kwenye korosho.
Naam, ni Mheshimiwa Adolf Mkenda huyo, waziri wa kilimo, wakati akizungumza basi na wahitimu wa chuo kikuu katika shamba la pilipili alipofanya ziara ya siku moja huko mkoani Morogoro na akatembelea huko Luhindo, wilaya ya Mvomero mkoani humo na kuweza kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza. Na sasa tuelekee kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa tutakwenda kuhitimisha na habari mbili, tukianza na huko jijini Mwanza ambapo zaidi ya wanafunzi 130 wa kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule ya sekondari Tabasamu iliyopo eneo la Nyasaka wilayani Ilemela mkoani Mwanza wapo hatarini kupoteza muda wa masomo na kuathirika kitaaluma baada ya kukosa masomo kwa zaidi ya miezi 6, licha ya kinachodaiwa kuwa tayari wanafunzi wote wa shule hiyo ambao ni wabweni wameshalipa ada zao kulingana na maelekezo ya shule.
Ukosefu wa masomo kwa wanafunzi hao umejitokeza baada ya walimu wao kuwa na mgomo baridi kwa zaidi ya miezi 6 kutokana na mwajiri wao kushindwa kuwalipa mishahara katika muda huo. Wakizungumza kwa niaba ya wenzao, baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wameiomba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuingilia kati suala hilo ili kuwawezesha kuendelea na masomo tofauti na ilivyo hivi sasa ambapo wanaishi shuleni hapo bila kuelewa hatima yao ya kesho.
Tumefungua shule hatujai kufundishwa kwa kweli. Yaani toka tumefika ile mwezi wa ngapi, tumefungua mwezi wa 7, hatujai kufundishwa na matokeo yetu hatujai kuyapata.
Hali ya shule ni mbaya kwa sababu tangia tufungue kwa sisi form 4 tumekuwa na mtihani wa moko na madarasa mengine hayakuwa yana mtihani, ila wanakuwa ingia walimu wanakuwa wengi darasani kuwafundisha, sijui tatizo ni nini.
Hawajafundishwa. Unaona, na zaidi labda kicho kinafanyika, walikuwa wanadanganywa kwa mitihani kwamba ili tupooze ka situation kanakoendelea. Mitihani mingine haijasahihishwa mpaka leo, imetunzwa kabatini.
Kutokana na kilio hicho, Top Habari ikalazimika kuwafuata walimu wa shule hiyo ili kufafanua msimamo wao.
Mwaka jana ililazwa mishahara miwili kwa mwaka uliopita, na mwaka huu tayari tuna mishahara minne ambayo haijalipwa, kwa maana tunadai mishahara 6. Sasa ukiangalia inafikia kipindi ile roho ya ufanyaji kazi, roho ya utu inakosekana.
Mimi nina mtoto ana miezi 6. How can I survive this? Sijalipwa miezi 4. Nakuja kila siku kazini. Ni nani atakayekuwa ananiangalizia mtoto? Ni namna gani nitaishi? Mamlaka yote inayohusika na hili, mamlaka ya ajira ituangalie, tunateseka sana.
Wakati msimamo huo ukiendelea kuibua fikra za hali ya sintofahamu, Top Habari ikaenda mbali zaidi kwa kumtafuta mkuu wa shule hiyo Marwa Chacha ambaye amekiri kuwa tatizo hilo lipo.
Tutarekebisha, tutaomba samahani, sisi ni binadamu. Lakini pia timetable tumeshatoa ya kufundisha mpaka weekend pasipo kuwabana. Kama msabato ataenda, akija atapata kilicho chake. Tatizo ilikuwa ni hawa, kwa sababu ukweli hawajapata kwa wakati hela yao, tumefungua. Hey, na mimi hapa nikasema, na mimi ni mmoja wao.
Hata hivyo, jitihada za kumtafuta mkurugenzi wa shule hiyo Patrick Masai ili aweze kutoa majibu yanayohusiana na shule hiyo hazikuweza kuzaa matunda baada ya kupatikana na kudai kuwa yuko safarini.
Asante sana Freedom Dickson Leoko kwa taarifa hiyo kuhusiana na wanafunzi wa shule ya sekondari Tabasamu huko Ilemela jijini Mwanza. Zaidi ya wanafunzi 130 kukosa masomo kutokana na sababu mbalimbali. Tuhitimishe na taarifa kutoka Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani ameliagiza shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO Kuhakikisha wanaboresha vifungashio vya bidhaa mbalimbali ikiwemo vya asali, hatua ambayo itasaidia kupanua wigo wa soko la bidhaa hiyo ndani na nje ya nchi.
Balozi Dr. Batilda Burian ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea ofisi za SIDO mkoa wa Tabora kujionea bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wajasiriamali wadogo ambao wanasimamiwa na shirika hilo.
Asali ya Tabora ni asali bora na ni asali ambayo inatoka kwenye miti ya asili ya miombo. Kwa hivyo ubora wake huu utazidi kuwa mzuri zaidi kama tutatumia vifungashio vya chupa vya kioo, chupa ya kioo. Na hili SIDO wanaliweza. Tutaanza katika ngazi ya kati na baadaye tunaweza tukawa na kiwanda kikubwa kabisa, lakini tunaomba sasa hivi tuanze na kiwanda kidogo ambacho tutaweza kupata vifaa hivyo vya kufungashia.
Katika hatua nyingine, ameitaka SIDO kushirikiana na shirika la Posta kutangaza ndani na nje ya nchi bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na wajasiriamali wadogo wanaowasimamia.
Tunachotaka sasa ni kuona kupitia mtandao, web portal, ambayo wana mtandao sasa hivi wa kuweka products zao zote na bidhaa zinazotengenezwa na SIDO kila mkoa, washirikiane sasa na Posta, kwa sababu Posta wameanzisha duka mtandao ambao SIDO wakiingiza katalogi ya bidhaa zao zote zinazotengenezwa ni rahisi kuuza bidhaa nje. Kwa hivyo Mtanzania aliyoko Tabora anaweza kauza bidhaa zake Australia, Marekani, Uarabuni akiwa papa na pesa zake zikaingia kwenye akaunti yake ikiwa papa.
Meneja wa SIDO mkoa wa Tabora, Samuel Neligwa, amesema miongoni mwa shughuli zinazofanywa na SIDO ni pamoja na kubuni na kusambaza bidhaa mbalimbali, lakini pia kutambua bidhaa zinazotengenezwa na wajasiriamali wadogo.
Kusaidia uhamasishaji wa kuendeleza teknolojia na kuanzisha viwanda vidogo na vya kati. Katika hilo, kazi tunazozifanya ni pamoja na ubunifu na usambazaji wa teknolojia mbalimbali kupitia kwenye vituo vya maendeleo ya teknolojia. Sisi SIDO tuna vituo vya maendeleo ya teknolojia vinaitwa Technology Development Centers au kifupi TDC. Zipo sparsely kwenye mikoa tofauti tofauti.
Naam, ni taarifa kutoka huko mkoani Tabora ambapo SIDO wametakiwa basi kuangalia uwezekano wa vifungashio basi viwe vyenye ubora ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Top TV Plus, inarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Matangazo haya pia unayapata kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook pamoja na YouTube channel yetu kwa jina la Top Plus Tanzania, lakini tunapatikana kupitia Star Times Antenna channel 116 jijini Dar es Salaam, Continental Decoder nchi nzima pamoja na TV Cable tunapatikana vizuri. Tunakwenda mapumziko mafupi, nikirejea tutakwenda kuziangazia habari za kimataifa, na miongoni mwa habari hizo ni pamoja na wanajeshi wa Armenia wamefariki dunia katika mapigano dhidi ya jeshi la Azerbaijan.